Steve Nyerere, kutokana na hichi kitu ambacho kimefanyika takriban tangia tangazo, kumekuwa na maneno mengi sana mtandaoni, wasanii wanatumika and stuff like that. Wewe ukiwa mmoja kati ya watu ambao wamefika katika mradi huu, ni kipi ambacho hasa unaweza kuwaambia Watanzania ambao wanapandikizwa wengine, lakini wengine ndio wanasema hayo maneno?
Kitu kizuri lazima kiwe na watu ambao wanataka kukifanya kiwavuruge kwenye timing. Umeshanielewa? Misimamo yako. Msimamo ni kitu kikubwa sana. Na usione wewe unatakiwa ufanye kitu kizuri usipate maadui. Na uwashukuru sana maadui kwa sababu wanakufanya kuwa strong na unafika mbali. Nataka kusema kwanza nimewasamehe wanaosema vibaya, lakini pili wanaosema vibaya wamenifanya nifanye hichi kitu kiwe kizuri zaidi. Asante sana.
Na kila kitu ambacho ulikuwa kikifanya kinaenda right kabisa kule ambapo ulikuwa unataka. Steve, tumalizie tu, kuna msemo ambao sasa hivi watu wengi wanakupa, wanasema kwamba wewe ni msemaji wa mbinguni pamoja na duniani. So kama hilo ukilisikia hasa hususan katika komenti zako, una kipi ambacho hasa kinakuingia katika akili yako?
Nitawajibu kauli moja tu, niko kwenye standard gauge.
Okay. Sawa, na kulikuwa na issue nyingi tu ambazo zilikuwa zikiongelewa wewe pamoja na Ommy Dimpoz, na moja kati ya sasa hivi mimi naona mko sawa kabisa no matter kimeongelewa nini. Ukum address na kusema kwamba wewe nakuhitaji uwepo katika ziara hii.
Tunapozungumzia standard gauge hatujawahi kubagua chochote. Labda hii ya nani, ya nani, ya nani. Unapokuwa unawaongoza watu, hata maadui zako lazima wawe marafiki zako ili kutengeneza kitu kizuri. Umeshanielewa? Mimi nataka kusema kitu kimoja. Sina ugomvi na mtu, sisi ni wamoja, twendeni tukaijenge Tanzania mpya.
Asante sana. Maneno ya Steve Nyerere haya.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.